Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, wapenzi watazamaji. Kimani Ichung'wah amelazimika kujifungia baada ya Wakenya kumshambulia mitandaoni. Ni nini hichi ambacho kimesababisha mpaka Kimani Ichung'wah kujifungia? Naomba unipe sikio lako nikueleze haya kinaga ubaga, mpenzi mtazamaji. Sasa mnamo siku ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2026, Rigathi Gachagua aliweza kuandikia Inspekta Jenerali wa polisi barua akimjuza mikutano ambayo Kimani Ichung'wah amekuwa akifanya na maafisa wa polisi wakiratibu kuja kuvuruga mkutano wake ambao ataandaa katika eneo bunge la Kikuyu siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi ni wa 4 mwaka 2026. Gachagua aliweza kueleza kwamba Ichung'wah wameshirikiana na maafisa wa polisi kama vile Joseph Boen Kibet, County Commissioner wa Kiambu, Doris Mugambi, County Commandant wa Kiambu, Samuel Kirui OCS kutoka Kiambaa, Chepkemoi Immaculate OCS Tigoni Police Station, pamoja na Rob Kipngeno OCS wa Limuru, pamoja na Joshua Nkanda OCS wa Lari. Kulingana na Bwana Rigathi Gachagua anasema kwamba hii mikutano ambayo Kimani Ichung'wah aliweza kuhusisha maafisa wa polisi walikuwa wanaratibu jinsi ambavyo watakuja kuvuruga mikutano ya DCP ambayo itaandaliwa eneo bunge la Kikuyu siku ya Jumamosi. Lakini sasa Bwana Kimani Ichung'wah ameweza kujibu ile barua ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuitoa siku ya Jumamosi asubuhi, yani siku ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa 4 asubuhi, akieleza kwamba Kimani Ichung'wah amepanga goons kwenda kuharibu mikutano yake. Sasa kulingana na Bwana Kimani Ichung'wah kwenye hiyo barua ameweza kutaka Rigathi Gachagua akamatwe na Inspector Jenerali, na hiyo ndio imefanya wananchi kuweza kumshambulia Kimani Ichung'wah, kitu ambacho kiliweza kumbidi akajifungia. Alijifungia kivipi? Kwenye ukurasa wa mitandao ya kijamii, mnaelewa Facebook, ukifanya chapisho kuna uwanja wa comment section, mahala ambapo Wakenya wanaweza wakatoa maoni. Riggy G kipindi ambapo aliweza kutoa kauli yake ambayo aliweza kusema kwamba Kimani Ichung'wah amepanga goons kwenda kushambulia mkutano wake, Wakenya zaidi ya 1000 walicomment. But Kimani Ichung'wah alipoweka hili chapisho akitaka Rigathi Gachagua aweze kukamatwa pindi tu atakapoingia Kikuyu, Wakenya walimshambulia, kitu ambacho kilibidi Kimani Ichung'wah akafunga comment section. No one is allowed to comment. Sasa wacha nikuulize, kama unafunga comment section, je, hizi taarifa za Kimani Ichung'wah zilikuwa sawa kweli? Zilikuwa za ukweli? Kama zilikuwa za ukweli, mbona anafunga comment section? Sasa kiongozi huyo wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah alimwandikia Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja akimshtumu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kupanga vurugu katika mkutano wake uliopangwa katika eneo la bunge la Kikuyu. Sasa kulingana na Bwana Kimani Ichung'wah anasema kwamba kipindi ambapo Rigathi Gachagua atafanya mkutano upande wa Kikuyu siku ya Jumamosi tarehe 11, Rigathi Gachagua eti kwamba amepanga goons kwenda kushambulia wananchi, kuharibu biashara. Sasa katika hiyo barua yake ambayo aliweza kuiandika tarehe 10 Aprili, Ichung'wah alidai kuwa Gachagua amekuwa akijihusisha na kile alichokitaja kama juhudi za makusudi za kuvuruga eneo hilo la Kikuyu kupitia kwa matamshi yake ya chuki na uhamasishaji wa makundi ya wahalifu. Kulingana na Bwana Kimani Ichung'wah, yeye anasema eti kwamba Rigathi Gachagua amepanga kwenda kuharibu amani ya Kikuyu. Wacha nikuulize, why is Kimani Ichung'wah furious? Mbona Kimani Ichung'wah ameweza kuogopa mkutano ambao Gachagua ataenda kufanya upande wa Kikuyu? Tusemezane ukweli. Mbona Kimani Ichung'wah ameweza kuogopa? Kwa sababu Gachagua amekuwa akifanya mikutano eneo la Mlima Kenya. But mbona Kimani Ichung'wah anaogopa Rigathi Gachagua akiingia kwenye eneo bunge lake? Sasa Kimani Ichung'wah alidai kuwa Gachagua alimshirikisha mtangazaji wa redio ya lugha ya kienyeji ya Mlima kutoka Kameme FM kusambaza ujumbe wa mgawanyiko. Sasa kulingana na Kimani Ichung'wah ameanza kuhusisha mpaka vituo vya utangazaji Kameme. Na unaelewa akitaja Kameme anamtaja, anaitwa huyu msichana mwenye anaitwa Baby Top ama nani? Watu wa Mlima mnaweza mkaniambia anaitwa Baby Top. That lady has a huge following and that lady yuko upande wa Rigathi Gachagua. Sasa kulingana na Bwana Ichung'wah, yeye anasema kwamba eti wanaendeleza siasa za chuki kupitia kwa redio. Sasa ziara ya Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya au kipenda Kikuyu imeingiliaje redio ya Kameme? Hapa akitaja hii biashara ya Kameme anamtaja Uhuru Kenyatta. Ichung'wah hawezi akamaliza siku bila ya kumshambulia Uhuru Kenyatta kwa sababu Kenyatta amekataa kumuunga William Ruto mkono. Sasa katika hiyo barua ya Ichung'wah akidai kwamba Rigathi Gachagua aweze kukamatwa, anasema kwamba nimekuwa nikisisitiza mara kwa mara kwamba kama Mkenya anayependa amani na kuheshimu sheria kwamba Kikuyu ni sehemu ya Kenya na viongozi wote wanakaribishwa hapa, Ichung'wah aliweza kuandika. Sasa Ichung'wah aliendelea na madai kuwa matukio ya vurugu na uharibifu katika eneo la Kikuyu katika miaka hivi karibuni yalihusishwa na mitandao ya kisiasa ya Gachagua. Anasema eti kwamba vurugu zote ambazo zimekuwa zikishiriki ama zikitokea katika eneo bunge lake la Kikuyu, Gachagua ndiye anapanga. Akasema kwamba mnamo Juni tarehe 25 mwaka 2024, kipindi cha Gen Z maandamano, anaeleza kwamba Gachagua eti kwamba aliweza kuwalipa vijana wakaenda wakachoma afisi ya NGCDF. Kile kipindi Gen Z waliandamana na kuchoma mali ya yeyote yule mwenye aliweza kupiga kura ya yes. But Ichung'wah anasema kwamba Rigathi Gachagua ndiye aliweza kulipa vijana wakafanya hayo, pamoja na mashambulizi ya dhidi ya ofisi ya umma na mali binafsi mnamo mwaka 2025. Sasa Ichung'wah pia anaendelea kudai kwamba yuko na taarifa za kiintelijensia zinazoonyesha kuwa watu wanaohusishwa na aliyekuwa naibu rais wamekuwa wakihamasisha makundi katika kaunti ya Kiambu, Nairobi, Murang'a, Kirinyaga, Nyandarua ili kusababisha vurugu mji wa Kikuyu. Yaani Ichung'wah ni kana kwamba ameweza kuogopa kwamba mkutano wa Rigathi Gachagua eneo la Kikuyu constituency yake utahudhuriwa na watu wengi. Sasa ameanza kusema eti kwamba watu wameanza kutolewa Nairobi, Murang'a, Kirinyaga, Nyandarua ili kuja kuhudhuria mkutano wa Rigathi Gachagua. If Rigathi Gachagua can ferry people from Nairobi, Nyandarua, Kiambu, Nairobi, Murang'a, then Rigathi Gachagua is so powerful. Sasa kulingana na Bwana Ichung'wah anasema kwamba biashara zinazomilikiwa na familia yake eti kwamba zinalengwa na Rigathi Gachagua ziweze kuharibiwa, na ndio maana wanataka aweze kukamatwa. Kulingana na Ichung'wah anasema kwamba matamshi ya Rigathi Gachagua hivi karibuni katika ibada ya kumbukumbu iliyofanyika Ol Kalou Ambayo alielezea kuwa ushahidi wa hasira ya matamshi yenye chuki na kumshtumu kwa kufuata ajenda ya kisasi binafsi. Ichung'wah alitaka Rigathi Gachagua aweze kukamatwa. Sasa Ichung'wah yeye anasema kwamba ile barua ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuandikia polisi eti kwamba alikuwa anacheza na saikolojia ya polisi, eti ni reverse psychology. Unajua, Rigathi Gachagua aliweza kuandika barua akitaka Ichung'wah akuwe summoned, aandikishe taarifa ni kwa nini amepanga vurugu. Ichung'wah naye ameandika barua akitaka Rigathi Gachagua aweze kukamatwa, eti kwamba mwanasiasa huyo Rigathi Gachagua au kipenda kiongozi huyo Rigathi Gachagua amekuwa na kampeni ya siasa za chuki eneo la Mlima Kenya. Yeye ndiye amesema hivyo, eti kwamba Rigathi Gachagua ameanzisha kampeni ya uchochezi na vurugu eneo la Mlima Kenya, kwa hivyo anapaswa kukamatwa. Let me tell Kimani Ichung'wah, mimi sitetei Rigathi Gachagua, but ninaambia Kimani Ichung'wah hivi, mamlaka yanakuja na kuondoka. Kwa hivyo anaweza akajiona kwamba yuko na mamlaka makubwa kama kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa. Kesho hata ubunge hatapata. Ataambia nini watu? Atakuwa na cheo kipi cha kushambulia viongozi jinsi ambavyo amezoea sasa? Kwa sababu watu ambao wanapiga kura ni wananchi. Wananchi ni wanapiga kura, sio wanasiasa. Lakini wacha nikuulize, kwa sababu Gachagua anaenda kuuza sera kama Mkenya yeyote, anaenda kupigia kampeni wale ambao wanataka kuja kugombea kiti cha Kikuyu kupitia kwa tiketi ya DCP. Why Kimani Ichung'wah anaogopa? Ni kwa nini Kimani Ichung'wah anaogopa mpaka ameanza kusema kwamba Rigathi Gachagua ameanza kuleta goons wa kuja kuharibu biashara za watu upande wa Kikuyu? Hiyo inamaanisha Rigathi Gachagua is so powerful until Kimani Ichung'wah anamuogopa. Eti sasa ameweza kuandikia polisi barua wakimwambia kwamba ama akiwaambia polisi kwamba wapatikane Kikuyu mapema sana kabla ya Rigathi Gachagua kuingia pale. But kama Ichung'wah anajiamini yale ambayo anazungumza, ni kwa nini aliweza kufunga comment section kipindi ambapo alichapisha hizo taarifa? Ichung'wah is like a disgrace in Mount Kenya. Ni kama ni laana tu, kwa sababu itawezekanaje unamchukia Rigathi Gachagua mpaka unaanza kusema kwamba yeye ndiye aliweza kupanga maandamano ya Gen Z 2024? Basi kama Rigathi Gachagua ndiye aliweza kupanga yale maandamano ya kukataa ushuru mkubwa, ya kukataa misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money, kama Gachagua ndiye aliweza kuandaa yale maandamano ya Gen Z ya kukataa tribalism, ya kukataa corruption, basi Rigathi Gachagua is the man to watch. Kama yeye ndiye aliweza kuandaa, tunamshukuru. Kwa nini? Alikuwa anatakia Kenya mema. They want to blame Rigathi Gachagua on their mess. But if Kimani Ichung'wah is a man enough, mbona aliweza kufunga comment section? Anyway, hakikisha kwamba unajiandikisha kama mpiga kura. Je, uko kadi? Mimi niko kadi. Wewe unaongoja nini?